E bana, mambo vipi? Is another beautiful day. My name is Serenge Boy Professional. E bana, mimi ni kijana mmoja hivi ambaye nakuletea vitu vizuri sana. Leo nipo na Tano Juma. Huyu kijana kutoka Mwanza huko kwa Sukuma ndani ndani, lakini safari yake ya kutaka mafanikio ilimfanya akatoka Mwanza mpaka kwenda Tanga kuzitafuta mbinu za kujifunza boxing pale kwa kocha Hamisi Mwakinyo. Na Tano Juma yuko chini ya mwamvuli wa Mafia Boxing Promotion. Kama ulitazama knockout ya mama, alikuwepo Tano Juma na alikiwasha. Na unajua alicheza na bondia kutoka wapi? Tano Juma huyu hapa, na alicheza na bondia mkali kabisa noma. Kama ilikupita, sikilize Tano Juma hapa, tunazungumza naye na atakupa faida nyingi sana, na utamsikia ni kitu gani anachokitaka baada ya fight ya knockout ya mama season 7 kwisha, ni kitu gani ambacho kinachofuata. E bana Tano Juma, mambo vipi?
Ah, poa vipi, mambo vipi?
Kama kawa, maisha yanasemaje?
Kama kawa. Ah, freshi, mambo yanaendaje?
Safi bwana.
Poa poa.
Knockout ya mama imeisha, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa tunaenda season 8, si ndio bwana?
Sawa sawa.
Tano Juma, watu wengi sana walikuwa wanahofia kuhusiana na fight yako ya season 7 kuhusu yule bondia ama kutokana na yule bondia nani historia yake na jinsi alivyo na rekodi zake. Watu walikuwa wanahofia Tano Juma atapoteza ile mechi au ataenda atapigwa knockout, lakini wewe umekuja kuwa prove wrong, umeshinda. Ilikuwaje?
Cha kwanza yule jamaa nilimwangalia vizuri sana mimi, nikaona ni bondia wa kawaida, namna ya upiganaji ninavyopigana mimi.
Ndio.
Nikaona ni bondia hawezi kunisumbua. Nikaamua kuwa mko training, makocha wangu akanisimamia vizuri, akanitrain vizuri, akanifundisha, akanipa mbinu namna gani nitamkabili mpinzani, nitampiga. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kwa sababu tayari mimi nilikuwa nishapata uhakika huyo jamaa nampiga. Japokuwa watu walikuwa wanasema mimi siwezi nikamaliza, nitapigwa, sijui nikimaliza raundi mbili. Ndio hivyo, ila mimi ndio nilikuwa na, kwa sababu mimi ndio nacheza, nilikuwa najua kabisa huyo jamaa kama akitoboa basi atamaliza kwa point.
Ndio.
Oh, mimi nilikuwa najiamini
Sawa. Lakini Tano Juma una sifa moja, kutaka mabondia wakubwa wenye rekodi kubwa. Lakini wewe inakuwaga vipi unajiamini kiasi hicho?
kwa sababu mimi kabla hata sijaanza kucheza mchezo wa ngumi sijawahi kuhofia kama Tanzania nitapokuja kujifunza ngumi afu nikajua ngumi kama kuna bondia atakuja kunisumbua, hata kuna bondia mzuri, kwa sababu mimi nachoamini kwenye maisha yangu nataka nifikie malengo ya kupigana na bondia wakubwa duniani, mfano labda kama kina Jefonda kina nani. Ndio maana nataka mimi pigana na bondia kidogo wanaoonekana ni bondia mkubwa, niwahi kufikia malengo yangu mapema. Kwa hiyo sinaga hofu ya kumwogopa bondia. Cha kwanza sina nidhamu ya uoga eti kumwogopa mtu ni bondia mkali kaishapigana nani na nani, sinaga hiyo. Kwa hiyo nikifanya maamuzi yangu mimi ndio nishafanya, sema wewe unampiga nampiga. Kwa hiyo nakuwa nishajiwekea asilimia ya kumpiga.
Sawa. Tano Juma, tulishaona fight nyingi ambazo zimeshapita ambazo ulizocheza ukiwa Mafia Boxing Promotion. Kuna fight ambazo ulikuwa unapoteza. Yes, kuna fight ambazo ushai kupoteza, kuna fight ambazo ushai kutoa draw. Lakini huyu Tano Juma sasa hivi ni wa moto. Tano Juma sasa hivi anapiga kweli kweli. Kitu gani ambacho kimeongezeka kwako?
Cha kwanza ni wasifu makocha wangu kwa kunisimamia vizuri, ndio walionifanya nibadilike. Afu cha pili nafanya kubadilika kulingana, kuna wenzangu labda, kuna wenzangu jimu wanizidi, ni mabondia wazuri, ni wakubwa, mimi amenizidi kila kitu. Kwa hiyo mimi najifunza kupitia wale walionizidi, najifunza kufikia malengo yangu kupitia wenyewe wenzangu. Kama mfano kuna kina Ibra kapteni, kuna Braza Mchanja na wengine. Kwa hiyo najifunza kupitia wenyewe.
Yaani unajifunza kupitia wewe wao wanavyocheza ama sparring ama nini?
Ndani ya sparring na wakiwa mazoezini wanachofanya, wao wakiwafanya mimi nafanya kuiga afu nafanyia kazi, na mbona wenzangu wafanye hivi nini?
Unaongezea vitu vyako. Unaangalia wanachokifanya na wewe unaongeza vya kwako, unapata kitu kizuri, au sio? Sawa. Siku ile ya fight, kwa nini haukushinda knockout?
Mimi nilijiandaa kushinda knockout, ila mpinzani wangu naye kumbe alijiandaa vizuri.
Kwa kama malengo yangu nilivyokuwa nimetarajia nitampiga kwa knockout akawa ameshindikana, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukawa tumeshinda pata ushindi. Kwa wasema hata ushindi wa point ni ushindi.
Sawa, haina shida. Ushindi wa pointi ni ushindi, si ndio?
Sawa.
Lakini kuna vitu ambavyo unahisi vile miss siku ile ya knockout ya Mama Season 7 kwako mpaka ukashindwa kushinda knockout. Unafikiri ungekuwa na vitu gani ambavyo ni special ungeweza kushinda knockout? Yaani natamani ueleze Watanzania kwamba yani kuna pale siku ambayo nacheza fight kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya mistakes nilizifanya ndio maana nikashindwa kuipata knockout. Kama nisingezifanya zile ni lazima ningeshinda knockout. Ni vitu gani?
Cha kwanza yule jamaa makosa niliyofanya mimi sikutrain kupiga bodi. Kwa hiyo ningekuwa namwanzia chini sana kupanda juu yule jamaa angemaliza. Kwa hiyo asilimia kubwa mimi nilikuwa namuonyesha kabisa malengo yangu ni kupiga kichwani. Kwa hiyo yeye akajua kabisa, akajilinda kwa sababu ajua huyu bwana anataka kunipiga, anipige nidondoke. Kwa hiyo labda ningekuwa naanzia chini kumpiga bodi afu napandisha juu yule jamaa angemaliza. Kwa hiyo ninachoamini hayo niliwaona nitafanyia kazi. Kwa hiyo game inayokuja naamini nitashinda kwa knockout.
Sawa. Fight inayofuata. Tuliona wakati umemaliza fight pale ukawa unashuka, akakufuata mzee wako. Ehe, akakwambia bwana, emrudi pale ukaseme ulichotaka kuniambia mimi, ulichoniambia mimi kakiseme na pale watoto wasikie. Ukazungumza kwamba unamtaka Juma Choki. Je, Juma Choki rekodi zake pia anaonekana ni bondia mzuri. Ana rekodi nzuri na ni bondia mzuri. Wewe ni bondia ambaye kidogo ndo unaonekana unachipukia. Hata kama Watanzania ukimuuliza Tano Juma na Juma Choki, Juma Choki anajulikana zaidi kwa uwezo wake. Unawaaminisha nini Watanzania kwamba wanaweza kumpiga Juma Choki?
Cha msingi mimi ninachoamini waliona kilichotendeka kwenye ringi ile siku. Kwa hiyo Juma Choki mimi siamini kama ni bondia mkali. Ila nilichokuja kujifunza kitu kimoja, Juma Choki kumbe ni bondia taki upinzani na mabondia wa ndani. Kwa kama ana asili ya uoga, ila nilivyokuja kukaa nikafikiria sana, nikaona kumbe Juma Choki niachane naye kwanza. Nikaona kuna mtu mmoja anatamba sana mtandaoni anasema yeye hakuna bondia kumpiga Tanzania. Huyo mtu mwenyewe anaitwa Ibrahim Class.
Ndio.
Kwa hiyo jamaa nimeamua kwanza nimweke huyu, afu nimaliziane naye kwanza. Nikimaliza afu nitamrudia huyu.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nikiishi fight inakuja ikiisha, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nataka mzee angeandaa game afu nicheze naye kwanza klasi, nimuonyeshe kumbe kuna vitu vipo, kumbe uwezekano wa kupigwa upo. Huwezi ukasema eti wewe ni bondia mkali kuliko bondia wote Tanzania, hakuna wa kukupiga. Mimi ninachoamini maneno aliongea yeye, labda mpaka kuna labda ushawahi kucheza ngumi, ulikuwa mpiganaji ukaacha kupigana, afu ukawa kocha usema mimi bwana Tanzania kipindi hiki unacheza ngumi alikuwa hakuna mtu wa kunipiga kwenye kilo yangu. Sasa yeye alichokosea, inawezekana kweli kwenye mabondia anawajua kipindi chake,
Kipindi chake ni kipindi ambacho alikuwa yuko on fire. Yes.
ila kwa sasa hivi alichokosea yeye kitu kimoja, amesahau kama inawezekana labda kwa mabondia anawajua wakubwa wakubwa kweli hakuna kumpiga, ila akasahau kama kuna chipukizi mabondia wadogo wadogo wanaokuja wanaweza kumpiga. Kwa hiyo kwa vile yale maneno ameyasema mimi amenikera. Kwa hiyo ikiwezekana mzee, game ikipita hii game inakuja, game inayofuata anipe, nataka nimuonyeshe kazi kama yani, nataka nimuonyeshe mimi kama mimi kumbe ndio bondia bora Tanzania kuliko bondia yoyote kwenye kilo yangu,
Akupe Ibrahim Class. Lakini mzee kama ana hofu na wewe ujue. Yaani kuna mabondia ukiwataka ni mzee mwenyewe sometime Tano kamtaka fulani bwana, Tano kamtaka Ibrahim Class bwana, Tano kataka bondia kutoka Zambia na nyota 3. Lakini wewe Tano wewe unakuwa na imani kwamba unaweza kukupiga.
kwa sababu mimi na imani naamini mpaka nilipofika hapa sio kwa uwezo wangu mimi, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi tangu bado mdogo nilikuwa naamini Mungu, naomba Mungu, na kuna watu walikuwa waamini mimi, walikuwa naamini mimi sitafikia hapa nilipofika. Kwa hiyo naamini Mungu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikiamua kitu sifanyi kwa ajili yangu mimi, nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna mtu mwingine nyuma yangu anataka nisifikie malengo yangu, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini game yote inakuja mbele yangu kwa sasa hivi nashinda.
Ibada unafanya lakini unaona mtaja Mungu sana bwana Tano. Wewe una ibada unafanya kanisani unaenda?
Japokuwa kanisani siendi, ila napenda sana kuomba Mungu.
Sawa.
Napenda sana kuomba Mungu, nikilala naomba Mungu.
Rekodi zako Tunazungumzia Tano Juma, rekodi zako ziko vipi kwenye upande wa box rank?
Mimi ni bondia, yani kama ukiangalia kwenye rekodi ni bondia wa kawaida sana, sio bondia kusema mtu kasema akiangalia kwenye box rank atatisha. Ni bondia wa kawaida sana, ila
Mpaka sasa una nyota ngapi?
bado hii game kama itaingizwa, ikiingizwa nitakuwa na nyota 2.5, ila bado mpaka sasa haijaingia na nyota 1.5.
Una nyota 1.5. Sawa. Wewe ni bondia wangapi sasa katika zile orodha? Maana tumeona kuna listi imetoka bondia bora Afrika nzima. Wewe katika nchi yetu tu ya Tanzania, wewe unashika nafasi ya ngapi?
Ya Tanzania kama 18 hivi.
Nafasi ya 18. Uzito unaocheza unacheza uzito gani?
Kilo 61.
Kilo 61 ndio uzito unaocheza. Style gani unacheza Tano Juma?
Mimi napenda sana style yangu, napenda kucheza. Napenda kumwiga jamaa moja aitwa Shakur. Anavyocheza ananivutia kwa sababu ni mchezo anaocheza, mimi mwenyewe napenda nicheze hivyo.
Nazungumzia orthodox au southpaw.
Southpaw, southpaw.
Wewe unacheza style gani?
Mimi nacheza southpaw.
Unacheza southpaw. Sawa. Tano Juma, kwenye maisha ya kawaida, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa nyumbani kwenu na mmezaliwa watoto wangapi?
Mimi kwenye familia yetu ni mtoto wa kwanza, ila na dogo zangu wa kiume wanaonifuata mimi 7, alafu wa kike wadogo zangu 3. Kwa hiyo mimi ndio kaka mkubwa.
Wewe ndo wa kwanza.
Mimi ndio wa kwanza.
Kwenu mmezaliwa 7.
Wa kiume. Kwa 7, wa kike 3.
Wa kiume 7 na 3, ina maana mpo 10.
Wao tupo 10.
Bana. Bana, mzee alikuwa sio mchezo kwa kweli. Bana, tumekuletea tu story fupi ya Tano Juma. Anamtaka Ibrahim Class, anamtaka Ibrahim Class. Popote pale Ibrahim Class ulipo, huyu hapa Tano Juma anakuhitaji kwa udi na uvumba, kwa sababu ulitoa kauli ya kusema kwamba Tanzania hakuna bondia anayeweza kupiga, lakini ametokea Tano Juma anasema kama we kweli ni bondia ambaye unaweza kuwapiga mabondia wote Tanzania nzima, basi njoo msogelee Tano Juma, anasema atakunyoosha. Lakini pia vile vile Tano Juma amesema kwamba akitoka kwa Ibrahim Class ataenda kwa Juma Choki. Yeye anamhitaji sana, anataka wanyooshe mabondia wote ili nyinyi muwe ngazi ya yeye kupanda kwenda juu. Tutakuletea bondia mwingine, lakini pia we mwenyewe una uhuru wa kucomment hapo katika mitandao yetu ya kijamii. Tunazungumzia Instagram, Facebook na X, au sio bana? Tuambie unamtaka bondia gani mwingine kutoka Mafia Boxing Promotion, lakini pia katika kambi zingine tofauti tofauti tuweze kukuletea mbele yako, tupige naye story na utake kujua machache kutoka kwake. Hii hapa ni M2 TV, mimi naitwa Serenge. Kesho pia ni siku tutakutana hapa hapa. Bye bye.